Katika maisha ya familia tunavyoishi pamoja, unakuta mara pengine watu wanaogopana eti hata kama wameishi pamoja na kuzoeana, watu bado wanaogopana. Hakuna anayemkabidhi mwenzake maisha yake 100%, sababu maana kila mmoja anajui kwamba huyu anafikiria nini, huyu anawaza nini, leo ameamkaje. Na ndio maana unavyoamka asubuhi, hata kama umeamka asubuhi mapema sana kama leo, ni lazima muulize mwenzako umeamkaje. Inawezekana ameamka na hasira ya kukupiga kofi asubuhi hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Umeamkaje? Unaishije? Hilo swali la umeamkaje, habari za asubuhi na mambo mengi, ingawa kwa kawaida tunajibu tu kwa rahisi, namshukuru Mungu nimeamka vizuri, hata kama sio vizuri sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naishi sawa, sina shida. Sasa huo usawa, wewe vizuri sio ya kwako, ni kwa Mungu aliyekuamsha. Somo la kwanza tunasikia Yeremia anasema, ninasikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite. Rafiki zangu. Maana tunaposema hofu, sio hofu ya wanyama zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Sio hofu ya vyombo zaidi. Ukisema rafiki ya mwanadamu lazima awe halo. Rafiki ya mwanadamu jamani ni mnyama? Ni kumbi kumbi? Rafiki ya mwanadamu ni nani? Kumbe tunapoogopana tunaogopa wanadamu wenzetu, tunaogopa binadamu wenzetu, ndio wanaosababisha hofu. Kama ni kuua, jamani, tusipindishe. Anayeua mara nyingi sio mnyama, ni nani? Ni mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani hatujawahi kusikia katika vyombo vya habari mume kamuua mke? Hatujawahi kusikia mke kamuua mume? Hatujawahi kusikia mama kaua watoto, au vice versa, mtoto kamuua mzazi, jirani kamuua jirani. Hofu. Sasa habari za aina hiyo za kupoteza uhai ikianza kukufikia wewe, pengine inawezekana hata isiwe ya ukweli. Actually asilimia kubwa sio ya ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Moyo unaingiliwa na hofu. Sasa hofu ni nini kisaikolojia? Hofu ni kukosa uhakika wa yatakayo endelea kesho, kwamba sina uhakika kwamba nitaishi, the unknown. Sina uhakika kwamba kesho nitaishi. Inawezekana ni hofu ya magonjwa, inawezekana ni hofu inayotokea katika mahusiano yetu kama wanadamu, inawezekana pia ni hofu ya kutakuwa na uhakika wa biashara yetu au uchumi wangu kesho au kazi yangu kesho, job insecurity. Nafanya kazi lakini sijui kesho nitakuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Nafasi yangu katika dunia ikoje? Nafasi yangu kama mama kwenye familia, nafasi yangu kama baba kwenye familia. Tutambue kwamba vitu vingi mara nyingi vinatuletea hofu, vitu vingi. Kumbe maisha ya mwanadamu hauweze kuwa na 100% mahali ulipo kwamba hapa nina uhakika nitaishi miaka 500 au na uhakika kila mtu ananikubali, kila mtu ananipenda. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa kama tuna uhakika na hayo, tufanyeje? Tuishi kwa kutetemeka? Tuishi kwa kuogopa? Hapana, tuishi kwa kumwamini Mungu. Mwaliko ni kwamba tusiogope, kwa sababu aliyetuumba anajua alianzia wapi na anajua mwisho ni wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Kati ya vitu ambavyo mimi havinihangaishi ni nitaishi muda gani hapa duniani. Mimi sihangaiki na hilo. Kwa sababu gani? Aliyeniumba sijamuomba. Tunaandikaga barua za kuomba kazi, unaandika barua ya kuoa au kuolewa, tunaandika barua za kuomba madaraja matakatifu, lakini kuna barua moja ambayo hatujaiandika. Sijaandika barua ya kuumbwa, sijaandika barua ya kuzaliwa, hiyo sijamwandikia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Aliamua yeye mwenyewe kuniumba, ndiye anajua nitaishi hapa duniani kwa muda gani.
Nikiishi miaka 20 safi sana, nikiishi 40 ni heri zaidi, nikiishi 100 ni vizuri zaidi, nikiishi hata miwili, kwani kuna shida gani? Einstein alisema kila aliyezaliwa hata kama ni siku moja tayari marehemu mtarajiwa, tayari ni marehemu hata kama ni siku. Sasa kwa nini tuhangaike sana ili tubaki hapa duniani? Tumwachie Mungu. Ndio maana nakwambia usiogope. Mwambie jirani yako usiogope, maana huyo aliyekuumba anajua. Na kwa nini Mungu alikuumba? Kwa sababu kiteolojia Mungu wetu ni Mungu wa mahusiano. Our God is a relational God. Ni Mungu wa mahusiano. Alituumba ili sasa tuwe mwendelezo wa mahusiano yake ya kimungu hapa duniani, na ndiyo maana ni mwaliko wetu sisi wote tuishi katika mahusiano yenye afya na kila kiumbe. Nikisema kila kiumbe, wakiwemo wadudu na wanyama. Wakiwemo wadudu na wanyama na wanadamu wenzetu, miti, mazingira. Laudato Si inatukumbusha hilo kwamba tujali kila kiumbe. Kumbe mwaliko ni kwamba kwa vile Mungu alituumba bila mastahili, kwa hiari yake kamili, na sisi tunaalikwa mahusiano hayo mema tuyaendeleze. Sehemu nyingine, kitu gani kitakachoondoa hofu katika maisha yetu? Tuishi kwa kupendana. Mwambie jirani yako tuishi kwa kupendana. Tunapoishi kwa kupendana, maana yake tunaishi kiundugu zaidi. Unapoishi kwa kupendana na kiundugu zaidi, unajipunguzia wewe mwenyewe hofu. Wewe mwenyewe, sio mwingine, wewe mwenyewe. Kuna watu wanafikiria kwamba ili mimi nifanikiwe katika maisha yangu, mwingine aangamizwe. Nirudie. Kuna wengine wanafikiria kwamba ili mimi nifanikiwe, niendelee, mwingine ateseke. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo sio fikra ya kimungu. Ukifanikiwa kwa sababu mwingine ameteseka, ukipandishwa cheo kwa sababu mwingine ameondolewa, na wewe mwenyewe hautakuwa na amani, hautalala. Ndio maana naona wengine kabla wajalala wanahakikisha milango yote na madirisha vimefungwa, kwa sababu anaogopa, ajua atakayeingia ni nani. Kabla hajaingia chumbani kwake kulala, kuna watu wengine nje amewacha wanalia, ana wengine amewacha wanaangamia, wanateseka. Ndio maana na yeye mwenyewe ana uhakika, kabla ya kulala anakaza chumba. Tumsifu Yesu Kristo. Hata ikiwezekana atasogeza kitanda chake mlangoni, kwenye mlango kabisa, ila ana uhakika kwamba hakuna atakayeingia. Tumsifu Yesu Kristo. Mwaliko ni kwamba mahangaiko yetu, shughuli zetu za kila siku tuziweke mikononi mwa Mungu, maana yeye ndiye anajua tulianzia wapi na tutaishia wapi. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema hapa katikati ya Yeremia, lakini Bwana yu pamoja nami, na ndio sababu ya kutakuogopa, kwa sababu Mungu yu pamoja nawe. Mfano wa shujaa mwenye kutisha. Mungu akishaingia katika maisha yako, hata maadui wanageuka kuwa marafiki. Mungu akishaingia ndani ya maisha yako, maadui wanageuka kuwa marafiki. Mara nyingi nawaambiaga waumini, usihangaike kutoa nia za misa kuwaombea maadui wako wapate shida. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Maadui wako waombee mafanikio, na wewe pia jiombee mafanikio. Tuombe tu wema kila wakati, tuombe tu wema. Maadui wako waombee mafanikio, waombee afya njema, waombee wazae, hata wazae mapacha, waombee wabarikiwe, na wewe mwenyewe uendelee kubarikiwa. Kama wana changamoto katika maisha yao, waombee. Usifurahie kwa sababu mwingine aliyekuwa kutakii mema anateseka. Wewe muombee tu aendelee kufanikiwa. Na sababu ni kwamba hili tunajifunza katika kitabu cha Ayubu sura ya 27. Sababu ni kwamba kama mtu akutakii mema, wewe unamuombea mema, kuna siku ambayo Mungu atakuinua wewe. Na wacha huyu ambaye alikuwa akutakii mema awe shuhuda wa kwanza, ashuhudie wa kwanza. Tumsifu Yesu Kristo.
Kama kuna mtu anajua kwa kweli huyu mtu akiniona anapata kichefuchefu, huyo mtu akiniona anapata blood pressure, moyo wake unadunda kwa kasi, wewe muombee tu mema, kwa sababu kuna siku ambayo wewe Mungu atakuinua na kukiinua yeye mwenyewe awe wa kwanza kushuhudia, awe wa kwanza kushuhudia, ndio utapata amani iliyojaa. Sasa somo la pili linatupeleka katika kitishio cha pili, dhambi. Mwanadamu pia anaogopa dhambi, hata kama mara nyingi katika kutenda dhambi kuna starehe na furaha kidogo, lakini mwishowe mwanadamu anapata kushtakiwa moyoni mwake. Sasa hapa kama tunaogopa dhambi, tunasema Kristu aliyekuja hapa duniani ili sisi atupe maondoleo ya dhambi tupate amani, hofu ile iondoke, tuanze kuishi kwa amani. Ukienda kwenye sakramenti ya kitubio, mwishowe unaambiwa dhambi zako zimeondolewa na nenda na tumsifu Yesu Kristo. Ingawa waumini hawasikilizagi sana, hawasubiri hiyo baada ya kujua dhambi imeondolewa, ili sehemu ya kusema zimeondolewa nenda na amani, haisubiri hiyo, anafikiria zaidi kufanya malipizi. Lakini mwishowe unajisikiaje ukiambiwa kwa sasa hivi hauna dhambi, kwa sasa hivi hauna kinachokuogopesha, nenda na amani, na amani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mmoja aliniambia nikishaambiwa hivyo najisikia kwamba kuna mzigo mkubwa nimeutua, naondoka kwa wepesi. Hata kama mtu ana kilo 200 au kilo 100. Jamani, kuna mtu mwenye kilo 200? Ha? Hiyo itakuwa ng'ombe ya mnada. Ninaondoka kama nina kilo 5, yani sina uzito wowote, maana hofu imeondolewa. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo la Injili Kristo anatuambia usimwogope mtu anayeua mwili. Yaani usiogope mtu anayeua mwili. Ogopa yule anayeweza kuviua vyote viwili, mwili na maana huyu amekupoteza kabisa. Sasa tuangalie mauaji ya mwili. Mauaji ya mwili tunayatambua kwamba mtu anapigwa risasi, mtu anakwata na kipanga au anagongwa, pia anaweza akalogwa. Ehe, anaweza akafanyiwa nguvu za giza, mwili ukafa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama mwili ukifa na roho yako imeshikamana na Mungu, Mungu yuko ndani ya roho yako, kwa nini unaogopa? Maana hapa umehama kutoka duniani unaingia katika uzima usio na mwisho. Wapi? Mbinguni. Lakini kuna anayeweza kuviua vyote viwili, mwili na roho, na huyo ndiye Ibilisi, shetani namba moja. Maana anakuletea kisawishi kinachokuletea wewe kupoteza roho yako, hatimaye unakutana na kifo au mauti ya mwili. Kumbe mbele, nyuma, kushoto, kulia, kama nilivyosema, mwanadamu anatafutwa, lakini usalama wetu huu mikononi mwa Mungu. Tumuombe Mungu sana tusaidie, tutambue kwamba usalama wetu hapa uko mikononi mwake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.